Kubwa nadhani kama la kuwepo kwenu hapa ni kuwajengea uwezo na kuwapa stadi za kuwa na uongozi bora. Uongozi bora katika kusimamia utoaji wa huduma za afya kwenye hizo ngazi zote za msingi. Na kama unavyojua, Tanzania hapa sekta ya afya inasimamiwa na wizara mbili. Kuna wizara ya afya yenyewe ambao wanasimamia, wanatoa miongozo, lakini sisi TAMISEMI tunasimamia utoaji wa huduma ngazi ya afya ngazi ya msingi, ambako Watanzania zaidi ya 80% wanapata huduma huku kwetu. Tuweze kufika huko, lazima tuwe na uongozi mzuri. Uongozi mzuri katika kusimamia rasilimali watu, uongozi mzuri katika kusimamia rasilimali fedha, uongozi mzuri katika kusimamia mipango, kupanga mipango na kusimamia mipango mizuri. Kwa hiyo mimi nadhani hapa kwa hizi siku 5 mtakazokuwepo hapa, watawafundisha vizuri namna nzuri ya kuweza kusimamia hizo resources ili ziweze kuwa na matokeo makubwa katika kusaidia kuleta mafanikio chanya kwenye zile indicator zetu ambazo mnazijua. Kupunguza vifo vya mama na mtoto, kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 na wale infants na kadhalika. Lakini kupunguza magonjwa kama haya mlipuko kama vile mnajua kipindupindu, lakini kupambana na kupunguza magonjwa kama vile malaria. Nadhani kwa mkoa wa Tanga pia, yani mbinu mbalimbali interventions hizo. Lakini kuna resources zinakuja za fedha, lakini na kusimamia watu ili waweze kutekeleza mipango ambayo mmekuwa mmekubaliana na kuweza kuifikia. Ili hayo yaweze kutokea, inahitajika kuwa na uongozi mzuri. Na sasa ndipo ikaonekana kwamba waje hapa katika siku 5 waweze kuwajengea uwezo, muweze kuwa na usimamizi mzuri na morale ya kufanya kazi vizuri, wasiwe na frustration, lakini muweze kusimamia resources vizuri ili kusudi zile resources ambazo mnazo ziwasaidie katika kupunguza zile afua au kufikia zile afua, kutekeleza zile afua mlizonazo ili kuweza kupunguza magonjwa hayo ambayo tumeyataja. Magonjwa kama hayo non communicable diseases, sasa hivi magonjwa sio ya kuambukiza haya mnajua nayo ni mengi. Kwa hiyo lazima kwenye primary health care tutafocus zaidi hasa kutoka kwenye afya, kutoa elimu ya afya. Lakini na sasa hivi mnajua pia serikali imekuja na mpango wa wahudumu ngazi za jamii ambao pia mtakuwa nao, na Tanga iko miongoni mwa mikoa 10 inayoanza. Kwa hiyo nadhani pia mtawatumia vizuri wale kupunguza tatizo la upungufu. Tunaelewa kwamba kuna upungufu wa watumishi. Na hawa wanapokuja hawa wahudumu ngazi ya jamii safari hii watakuwa hawafanyi kazi moja moja, sio fragmented, watakuwa integrated. Wataweza kutoa mpaka huduma za malaria, wanaweza kuja kutoa na huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza, masuala ya lishe na mambo mengine hayo yote watasaidia kupunguza hiyo. Lakini niwaambie pia kama mlivyosikia katika bajeti tutaajiri pia watumishi. Serikali ya awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa kuongeza watumishi. Tunasubiri tu kibali ili tuweze kuajiri watumishi, watakuja huko kupunguza changamoto ya upungufu wa watumishi. Lakini kuna ule mradi wa wanaita team chip, ambapo napo tutaajiri watumishi kama 400 hivi ambao wataendelea kuwasambaza huko. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tunachowaombeni ni kwamba mtapata skills hapa za kuwa leader, good leadership skills za kuwafanya watumishi wenu wakafanya kazi vizuri. Na hizo zitawasaidia kwa sababu changamoto nyingi zinasababishwa na watumishi. Labda kiongozi, ukishakuwa kiongozi unashindwa kutumia skills za uongozi, kwa sababu leadership skills ni kuwafanya watu wakufuate na kuinfluence watu waweze kuelewa hicho ambacho mnapaswa kukifanya. Kwa hiyo sisi tunaamini mtakapotoka hapa, CHMT zetu nyingi zina migongano huko. Members wengi wanakuwa hawaelewani. Mtakapotoka hapo, tunataka CHMT za Tanga na RHMT ya Tanga na CHMT za hapa mkoa wa Arusha basi ziwe zifanye kazi zao kwa kutumia uongozi bora zaidi ili kupunguza migongano ambayo inakuwa haipo na upendeleo usio wa lazima. Magari haya ambulance, tumeshagawa ambulance kwenye majimbo yote 214. Dr. Samia Suluhu Hassan na awamu hii serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza sana kwenye transportation. Na ndio maana mnaona vifo vya mama na mtoto vimepungua kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka 104 kwa vizazi hai 100,000. Hapo tumefanikiwa sana. Na ni jambo ambalo hata huko tulikuwa tunajivunia. Na magari yameletwa, kwa hiyo tunataka kuwepo na referral iwe nzuri. Ndio maana hawa wahudumu ngazi za jamii watakapokuja wataweza connect kati ya households na health facilities. Kwa Kwa hiyo Tanga mtaanza kunufaika na hilo. Lakini kwenye magari tumeongeza tena, nadhani kwenye majimbo yale 214 kuna baadhi ya majimbo yameongezewa, baadhi ya halmashauri zimeongezewa hizi ambulance. Lakini kuna gari hizi za gari za usimamizi zile hardtop tumegawa nadhani kwenye mikoa 100, kwanza kwenye halmashauri zetu tunazo 184, lakini nadhani bado kama halmashauri 41 hivi au 40 bado hawajapata zile gari. Lakini good news ni kwamba gari hizo ziko pale Mabibo. Kinachosubiriwa kukamilishwa ni pamoja na ambulance. Ambulance nazo bado kama 70 hivi. Tutaongeza kwenye majimbo, hatutaongeza kwenye majimbo, tutaongeza kwenye halmashauri zile ambazo ni hard to reach. Kuna baadhi ya halmashauri bado kuna ambulance zinakuja kama 60, 70 hivi, na ninaamini tunakwenda kuzigawa ndani ya labda tuseme mwezi huu, sababu leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Tutazigawa very sure mwezi huu kwa zile halmashauri ambazo bado hawajapata gari pamoja na hizo ambulance, ambapo tutaongeza kwenye yale maeneo ya halmashauri zenye changamoto zaidi.
Tunamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa filosofia yake ya 4R ambayo tunaona hapa, ambayo tunasema ni 4 pillars: reconciliation, resilience, reform na rebuild, ikiwa ni lengo la demokrasia, kuleta demokrasia katika nchi yetu na vyama vya kisiasa na kuimarisha uchumi shirikishi. Taasisi ya Maendeleo ya Watumishi wa Afya Arusha, ambayo ndio CEDA kwa kifupi, na milikuwa na Wizara ya Afya, ilianzishwa mwaka 1983 baada ya kilichokuwa chuo cha tabibu wasaidizi kikijulikana kama Rural Medical Aids kubadilishwa hadhi yake. Ndugu mgeni rasmi, taasisi hii ilianzishwa kwa malengo makuu manne ambayo pia ni majukumu yetu ya msingi tunayotekeleza. Jukumu la kwanza ni kuwafundisha wakufunzi wa afya taaluma na mbinu mbalimbali za ufundishaji. Pili, kuwaendeleza kitaaluma watumishi wa sekta ya afya waliopo kazini. Tatu, kufanya tafiti zenye kutatua changamoto za sekta ya afya. Na nne, kutoa ushauri elekezi kuhusu masuala mbalimbali ya sekta ya afya. Kuna washiriki wapatao 53 kutoka mikoa ya Tanga na Arusha. Viongozi hawa watakuwa darasani kwa siku 5. Lengo la mafunzo haya ni uboreshaji wa huduma na utoaji wa mafunzo ya msingi ya management, uongozi na utawala ili kuziwezesha timu kusimamia, kuendesha na kuboresha huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe katika ngazi ya mikoa, halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya. Katika siku hizi 5, viongozi hawa watapata uelewa juu ya stadi za uongozi na utawala, management. Pia viongozi hawa watafanya mitihani kwa kuwapima. Mtihani utakao hapa ni maarufu kama post test. Watakao kuwa wamehudhuria vizuri na kushiriki mafunzo hayo ipasavyo na kufaulu mitihani husika, taasisi ya CEDA itawatunuku vyeti.